Tamani sana kuwaona wabunge waliopo madarakani ambao wanamaliza muda wao kwa mujibu wa utaratibu tuliojiwekea, wafanye kazi zao mpaka hiyo tarehe 14, wamalize kwa amani. Mwisho wa siku tukutane kwenye battleground ya uchaguzi, ambapo kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa katiba yetu anaruhusiwa kugombewa nafasi ile.
Iweke vizuri, tarehe 14 mwezi wa ngapi?
Tarehe 14 ya mwezi wa 7.
Ikae
Mwezi huu.
Mwezi huu.
vizuri, sije kuona tarehe 14 mwezi wa 8.
Kwa hiyo baada ya tarehe 14 sasa kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kwa mujibu wa utaratibu ambao umetoka juzi, kwamba anaruhusiwa kugombea nafasi ile, iwe udiwani, iwe ubunge, na nafasi ya urais tushamaliza, lakini iwe udiwani, iwe ubunge, nafasi hizi ni za kwetu sote.
Ndio.
Tusinyang'anyane, tusihangaike kweli kweli. Na nataka niseme hakuna kipindi ambacho jumuiya ya vijana tutakuwa wakali. Tutakuwa wakali kweli kweli kama kipindi hichi cha uchaguzi. Hatutofumbia macho lolote ambalo kimsingi tunaamini kabisa kwamba hili linakwenda kumaliza umoja wetu ndani ya chama chetu. Hatufumbia macho. Hatufumbia macho kiongozi yoyote ambaye tunajua kabisa huyu anataka kutuvunjia amani, kutuvunjia utulivu ndani ya chama chetu. Kwa sababu hata tumefikia hapa katika hatua ya uchumi wa kati kama Tanzania ni kwa sababu ya amani na utulivu tulionao.
Ndio.
Sasa kama chama chenyewe ambacho kinashika dola hasa katika mkoa wa Rukwa kitakuwa hakina amani ndani yake, kimsingi hata katika haya mengine ambayo tunafikiria kwamba tuzidi kufika mbele hayatofanikiwa. Kwa hiyo tutakuwa makini sana kama jumuiya ya vijana. Kwa sababu nasema hayo kwa sababu sisi ndio tumepewa jukumu la ulinzi na utetezi pamoja na kupigania chama hichi. Wanaopigania chama hichi, wanaokitetea chama hichi, wanaokesha usiku mchana na chama hichi ni vijana.
Ndio.
Kwa hiyo kama vijana nataka niseme tunakihitaji chama hichi zaidi kuliko mtu yoyote.
Ramadhan, tunashukuru sana kwa muda wako wa kuweza kuungana nasi, na of course tulikuwa tunapenda tuweze kuendelea zaidi, lakini tunaona Josephat Sangu amekwisha kuingia mundani kwa ajili ya muda wake. Tunakushukuru bwana, karibu sana na tunakutakia maandalizi mema na muendelee kuwakumbuka vijana wa mkoa wa Rukwa na muendelee kuangazia fursa ambazo zinapatikana katika mkoa wao.
Nakushukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana na imani kwa next time tutapata muda zaidi, tutazungumza zaidi na vijana, kwa sababu natamani tuendelee kuzungumza masuala ya vijana zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo na tutakapokuwa tunaomba ushirikiano wenu, ndugu wanahabari, msiache kutupa ushirikiano wenu, lakini niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Rukwa
Yes, karibu sana.
Ndio.
kwamba sisi sote ni wamoja, tuendelee kuwa wamoja, tudumishe amani, upendo na mshikamano katika mkoa wetu, kwani ndio milestone ya maendeleo katika mkoa wetu.
Ndio.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante.